Ni watoi wote mko home, naitwa Sharon Nyambura. Leo niko na discussion nyingine noma sana. Okay, discussion ya leo ni about venye wazazi wanaweza tusaidia sisi kama watoto kukuza talanta zetu. Okay, niko na swali kwa nyinyi wote watoi, kama mko na talanta any na mzazi hukusaidia, tafadhali usikose kuandika hapo chini comment. Okay, leo nimewaletea mzazi atusaidie na ideas pia ya kuongelesha wazazi wetu wenye wanakataa kutusaidia sisi kama watoto. Okay, anaweza jitambulisha.
Mimi naitwa Augustine Mutuku. Mimi ni mzazi na pia mimi ni mwalimu wa watoto wa MYM.
Okay, so niko na swali kwa our teacher Augustine. Okay, mtoto wako ako na talanta gani na unamsaidia aje?
Kwanza sana nashukuru kwa huu mjadala ambao tunaongelelea. Mtoto wangu ako na talanta ya kudance na kuimba, na huwa na make sure wakati naona ama wakati unaona mtoto mmoja ako na talanta, na make sure nimempea zile resources na namsaidia, nampea that time ya kuwa ana practice, anaimba na make sure that everything anahitaji amepata ili aweze kuendelea kukuza talanta yake.
Okay, mimi niko na talanta ya dancing, yes of course. But kuna time tulikuwa tuna mamangu hakuwa anataka ati like kila time niende dancing, ati anasema oh, ajui kama ni dancing ama tunaenda hizi issues za teenagers, unaona. So I had a hard time kufanya ati mzazi wangu aamini ni dancing nafanya. So unaweza advise wazazi wenye wanakataa watoto wao wakifanya like hizo talanta zao, unaweza advise aje?
Yangu ya kwanza ambayo ningependa kwanza kuadvise watoto ni kuwa kitu ya kwanza, pea mzazi wako trust. A trust na wewe. A make sure hata ukitoka kwa boma ako na trust na wewe. Sharon ameenda kwa kanisa na atarudi saa fulani, na saa zile umesema umeenda, nimeenda dancing, make sure umeenda dancing. Hata mzazi wako akikuja akufuate pale atakupata hapo. Si ati unasema naenda kanisani ama naenda kudance, alafu mzazi wako akipigia mwalimu, umeona Sharon hapo? Sharon hata hapatikani kwa kanisa. That is one. Kwa wazazi pia ni kuwa tupe hawa watoto wetu nafasi ya kuweza kudiscover their talents, na tukiwapea that nafasi wataweza kujisikia hata mzazi wangu ananisupport kwa yote ambayo nafanya. Kuna watu wengi sana, maybe sitaki kusema masomo ni mbaya, masomo ni mzuri, everybody should lazima aende shule aweze kupata hiyo elimu, lakini bado kuna zile talanta. Juzi I was listening to one musician wa Kenya kwa akisema amefanya degree na anaendelea kufanya masters, lakini bado ako kwa ile industry ya entertainment, anaendelea kukuza talanta yake. So wazazi tukipea hawa watoto wetu that hiyo nafasi waweze kuconcentrate na masomo and then also tuwasupport katika talanta zao, itakuwa jambo la busara na kuwasaidia watoto wetu.
Okay, mimi pia niko na ingine ya kuadd about our watoto. Watoi sisi, unajua kuna venye unaweza fanya mzazi wako akose kutrust kabisa, kwa sababu unamwambia ndakuja 5 but saa 1 ndo unaingia kwa nyumba. So at like anakudoubt, anauliza si aliniambia anaingia 5, ameingia aje saa 1 kwa nyumba? Okay, then msiongeleshe wazazi hivi venye ati mi ni talanta yangu lazima nitaifanya. You have to give your parent time. Lazima ajue yes, mtoto anafanya hii talanta na itamsaidia aje kwa future. Maybe atafail kwa masomo but talanta itamuinua. Okay, then kwa wazazi pia msaidie watoi kwa sababu hii talanta inaweza kuja kutengeneza future kubwa kwa mtoto wako. Like kama dancing, anaweza itwa kwa very many shows. Akiwa dansia maybe apate scholarship. Unaona? So okay.
Like opportunities hizi like mimi kama mtu mdogo hivi ako na miaka 4, labda ako na talanta ya kudance lakini ajui how ataikuza, so opportunity yake itatafutwa wapi na itapatikana wapi?
Asante sana Sharon. Ile kitu ningeweza kusema ni kuwa wacha hata getting somebody aweze kutoa ama kutoa ile talanta yako, wewe mwenyewe unaweza itoa ile talanta. Alafu most of the children ambao tunaona wanaendelea kubobea katika talanta zao, hata unaweza kupata hata hakuna siku walikaa chini wakasema leo tunataka tuonyeshe talanta ya huyu mtoto, lakini saa zingine internet haisahau. Saa zingine unaweza piga picha ama video and then inaanza kusambaa tu kwa marafiki wako, inaendelea hivyo mpaka inakuja kuonekana na kila mtu Kenya. Na ikishaonekana utapata hao watu wameanza kutafuta ako wapi Sharon, ako wapi fulani, and then through that huyo mtoto atajulikana na atatafutwa na talent yako. So long as you have that talent, Mungu ataweza kusaidia. Also, when we are doing this issue ya talent, ni vizuri pia tusimsahau Mungu. We do it tukijua kuwa Mungu ako nasi, na tuendelee kuomba, tuambie Mungu, talanta yangu ni hii. Kama vile tuliambiwa, kuna wale walipewa talanta 2, 5 na wengine wakaenda kuficha. So hawa watoto wetu wazazi, tusiwaache waweze kuficha zile talanta zao, bali tuweze kuzikuza na ku make sure zinaonekana na watu wengine.
Okay, niko na swali ingine, like huyu mtoto ako crippled ama ako na yani like haezi tembea, ya ulemavu, so na ako na kama talanta ya kuimba.
Ulemavu.
Like wazazi, percentage kubwa ya wazazi wenye wako na watoto wenye wana nini, wanakuwa na ulemavu, wanawaficha sana. Like huo mtoto talanta yake hakuna venye itajulikana kwa sababu mzazi anamficha. So I want you to advise those parents wenye wanaficha watoto wao juu ya ulemavu na wako na talanta.
Yes, ile kitu naweza kusema, kulemaa si kumaanisha kuwa you cannot do anything. Unaweza kupata mtoto ambaye ni mlemavu lakini ako na talanta. Tumeona watu wengi sana, we have senators, we have people who are leading, who are leaders and juzi mliona msichana mwingine ambaye ana ulemavu wa kuongea, lakini he is one of the best students we have in Africa. Amepewa accolade, zawadi mingi sana kulingana na yale mambo yanayofanya. So ile kitu kuhusu hilo swali ni kusema kuwa wale watoto ambao wako na watoto walemavu, hata serikali kila wakati ina shida ikituambia tuweze kuwaleta hawa watoto. Ulemavu si kumaanisha sasa uweze kutengwa na watu wale wengine. Wale watu ambao wanatenga ama wale wazazi wanatenga watoto wale walemavu siku hizi, hao hiyo si jambo mzuri. Tunafaa kuwalete mbele na tuwaonyeshe talanta zao, na ukiwaonyesha talanta zao vile nilivyosema mbeleni kuwa Mungu anaweza support huu mtoto na hiyo talanta yake iweze kutokea na kila mtu aweze ku appreciate what that child is doing.
Okay, asante sana. I love the discussion. Okay, kama umependa discussion yetu, by the way, nimeipenda sana, ucomment hapo chini. Okay, then kitu ingine mi ningetaka kuambia watu hii tena na tena na tena, aki msikose, yani fanyeni wazazi wenu wa trust, kwa sababu pia mi nilikuwa hiyo sector, like nilikuwa naambia mamangu naenda kudance. Yes, naenda, lakini naenda ikifika 5 natoka naenda kuzurura, saa 1 ndio nitaingia kwa nyumba, nadanganya mamangu, si unajua nimetoka dance. So fanya tu mama yako wa kutrust na mzazi, then wazazi akimsaidia watoto, na mwenye uko na mtoto mlemavu usikose kumsaidia kwa sababu ati ni mlemavu, ati hakuna mahali anaweza. We have great people in this world wenye wako walemavu lakini wanafanya something, yani yenye inafanya watu hadi wakue. Thanks, like asanti, huyu mtoi by the anafanya kitu ya maana. Okay, then your final.
Jambo langu la mwisho ni kuendelea.
Encourage us as young people that it is our time now tuchukue ile jukumu, tuchukue ule uongozi na to make sure everything we are doing tunaifanya kwa kujali pia maisha yetu ya kesho. Wakati tunaenda kufanya hizo dances, pia tusijiinvolve kwa zile group ambazo unasikia wengine wanasema ati wacha tuvute mbili, wacha tuvute weed mbili, alafu sasa tuweze kudance vizuri. Tujiinvolve katika hizo mambo mabaya, tukue wale watu ambao tunaenda tu kutoa talanta zetu na Mungu ataweza kutubariki. Asanteni watazamaji wetu.
Asanteni sana watoto wenye mko home. Hope mta comment na mfollow the advices zenye tumepewa na mzazi na pia wenzetu. Kama uko na kitu yoyote ya kuongezea, unaweza ongezea comment hapo chini. Asante.
Gratitude, a missionary youth movement production from the Archdiocese of Nairobi. Welcome.
I shall not die, but I shall live to recount the great deeds of the Lord. He gives us light. All praise to you, my God.
In the midst of the pandemic, I raise my voice to the Almighty God as a sign of gratitude. He has carried us through the tough and dark days. Truly, His mercy endures forever. Tension and fear seem to storm our land, but God is always walking with us. And at some point, He carries us. It is a bitter reality that Corona has hit our land and changed the norms in our daily living. It has been a struggle to remain at home with our churches shut down and our schools closed. Many people have lost their jobs and others suffer hunger. Others have been kicked out of their houses for lack of rent, and others sleep unsheltered in open markets. Above all, many lie in hospitals and others have died because of Corona. Why this disaster in our time?
Dear people of God, it is a golden chance
to unite with one another, especially in our families, to experience love, and concern from each other.
kindness, It is a moment of laughing together, sharing
and wiping each other's tears. Each one is to experience the warmth of one another.
We had developed a culture of being in the race,
out of our homes each day,
each month, and every year.
But the situation wants us to race towards our homes and loved ones
and spend time with them.
Mom, brother, we
Dad, sister,